Asante sana msikilizaji. Katika video ya siku ya leo tunaenda kuangalia utengenezaji wa sabuni nzito ya maji, yani multipurpose liquid soap. Kwa hiyo ambatana nami mwanzo mpaka mwisho. Ni wako Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises Limited. Kumbuka kazi yangu ni kukuletea wewe makala ya kujifunza utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani. Hatua ya kwanza kabisa kwa ajili ya usalama, utahakikisha kwamba umevaa gloves kwa ajili ya kulinda mikono yako. Lakini hatua ya pili, vaa barakoa au maski kwa ajili ya usalama wa mfumo wako, labda upumuaji kama vile pua, mdomo na kadhalika, kwa sababu tunaenda kutumia malighafi zingine ni kemikali. Kwa hiyo hapo niko vizuri, lakini pia nikaona nitupie koti huku kwangu kwenye uzalishaji kidogo kuna baridi kubwa sana. Hapa niko vizuri, sasa twende pamoja tukaone. Hapo tunakutana na jaba hapo chini. Msikilizaji, subscribe kama unapenda kujifunza ujasiriamali. Hapo kuna jaba, lakini pia ninachukua chumvi. Kuna mti wa kukorogea, kuna ndoo za maji pembeni, ukiangalia vizuri katika video hiyo. Baada ya kuweka chumvi, ninaambatanisha pamoja na slesi. Slesi jina lingine inaitwa Texapon, lakini pia slesi hiyo hiyo inaitwa Ungarol. Kwa hiyo hayo yote ni majina ya slesi. Msikilizaji, kama unapenda kujifunza subscribe. Lakini kuna kitabu chapo cha ujasiriamali, Miliki Kiwanda Chako, nimeandika bidhaa zaidi ya 20 tofauti tofauti. Kama wewe unapenda kujifunza na ni mjasiriamali ambao umekuwa ukitamani labda kufikia ndoto zako za kuzalisha bidhaa za viwandani, basi Lodness Enterprises tuna majibu yako, tunafundisha, tuna madarasa online, lakini pia tuna vitabu PDF na hard copy pia, vyote vinapatikana. Kwa hiyo karibu sana ujifunze kupitia sisi Lodness, tutakusaidia na utafika mahali. Tumesaidia wajasiriamali wengi. Baada ya hapo basi silesi na chumvi ziko ndani ya jaba, utakoroga. Baada ya kupata matukio mazuri, utaanza kumimina maji lita mbili mbili angalau kila baada ya dakika moja. Vipimo vyote, silesi, chumvi na ingredients zote au viambata vyote ambavyo vinatumika katika sabuni ya maji, vipimo, procedure zote kwenye hicho kitabu Miliki Kiwanda Chako nimeandika bidhaa zaidi ya 20 na vipimo vyake vyote. Kama una changamoto nyingine pia unaweza ukanipigia namba zangu za simu hizo hapo kwenye display. Subscribe. Hii ni Lodness Enterprises kwa ajili ya kujifunza wajasiriamali. Karibuni sana tutimize ndoto zetu pamoja. Kwa hiyo baada ya kukoroga, nikipata matokeo fulani ambayo yanaridhisha, nitaanza kumimina maji. Na hicho kikombe kama ukikiangalia ni kikombe, lakini pia ni measure, ni cylinder ambayo ina vipimo. Hicho kikombe kina mils 1000. Kwa hiyo kwa wewe ambao unapenda kupata vipimo vizuri, unaweza ukatafuta kikombe kama hicho hapa ambacho natumia mimi, vinapatikana katika maduka ya ujasiriamali. Uzuri mmoja ni kwamba ukijifunza kutoka kwetu sisi kama Lodness Enterprises, tutakuunganisha katika duka la uuzaji wa malighafi ambalo liko karibu na mkoa ulipo wewe. Kwa hiyo haitakuwa shida kuagiza malighafi sehemu ambayo itakuwa na distance kubwa, umbali mrefu, haitakuwa kitu kama hicho. Baada ya kukoroga, hiyo ni citric acid kwa ajili ya kuhifadhi sabuni yangu isiharibike muda mrefu, na ndio kitu pekee ambacho kinatupa expire date ya sabuni yetu. Kwa hiyo tukiweka hiyo itatupa mwaka mmoja na nusu, sabuni yetu ndipo itaharibika. Kwa hiyo expire date utaweka mwaka mmoja baada ya kutengeneza. Na hiyo hapo ni glycerin. Napenda sabuni yangu mteja akitumia basi iwe nzuri na isimpaushe mteja wangu baada ya kutumia. Na hiyo hapo ni perfume. Huwa napenda kutumia Bulgam, unaweza kutumia rosemary, unaweza kutumia lavender, unaweza kutumia puff, unaweza kutumia mixer. Perfume ziko za aina nyingi sana. Kwa hiyo unaweza kaangalia ile ambayo wewe unapenda, lakini nikushauri kwamba kwa ushauri wangu mimi kama mwalimu na experience ambayo ninayo, ni vizuri ukatumia perfume ya matunda, ni better zaidi. Kwa baada ya hapo utaendelea na kuweka maji kama kawaida. Zoezi linaendelea msikilizaji. Hicho ni kiwanda changu. Ukiangalia hapo juu kuna bidhaa nyingi nyingi hapo juu, kuna chupa chupa, kuna malighafi. Ndo nazalisha na ndo kiwanda changu, hata kama ni kidogo, jikubali mjasiriamali, hatua zote huwa zinaanzia chini. Baada ya kukoroga nitasogeza pembeni jaba langu, then nitapima maji lita 3 kwenye ndoo ndogo kama unavyoona hapo chini kwenye video. Baada ya hapo ninaweka soda ash. Vipimo nimekuambia msikilizaji, kuna kitabu. Unaweza kuwa unazembea kuchukua kitabu, lakini kuna maarifa mengi sana ambayo unakosa msikilizaji na mtazamaji na mfuatiliaji wangu pia. Baada ya kuweka soda ash nitakoroga kwa muda mfupi tu. Baada ya kukoroga kwa muda mfupi nitafungua hiyo sulfonic acid, then nitachanganya.
Kwa makini sana hapa na koroga pembeni kwa ajili ya kuneutralize. Hii ni sulfonic, ni acid tunafahamu, lakini pia hii sodium carbonate au soda ash pia kazi yake ni kuneutralize acid isimwathiri mtumiaji. Kwa hiyo kwa wale ambao wanatumia sabuni na muasha mtumiaji, hiki kipengele kinakuhusu sana. Lakini kama changamoto hii imekuwa inakukuta mara kwa mara, ni vizuri ukaingia kwenye madarasa yangu nikufundishe, nikuelekeze. Baada ya hapo tunarudi kwenye ule mkorogo A ambao ulikuwa na sulfonic, no, ambao ulikuwa na slesi pamoja na chumvi. Baadaye tunarudi tunamimina ule mkorogo mwingine ambao tumeutengeneza muda huu ambao una soda ash pamoja na sulfonic acid, tunaumimina kwenye mkorogo A ambao una chumvi pamoja na silesi, na tunakoroga pamoja kama tunavyoona. Msikilizaji, jikubali. Nazungumzaga mara kwa mara hili neno jikubali. Hata kama una 25,000 inatosha kuanzisha kiwanda chako. Mimi hapo ni kiwanda changu, hata kama ni kidogo, ni kiwanda na ninafanyia uzalishaji. Nikitoka hapa ninapeleka kwa wateja wangu bidhaa yangu. Kwa utakoroga vizuri. Baada ya hapo utafunika, na ukifunika basi utasubiri angalau masaa 3 mpaka 4 itakuwa imepoa, then unakuja kupaki. Kwa hiyo utatoa gloves zako tayari kwa bidhaa yako imekamilika. Subscribe kama unahitaji kitabu hicho hapo, kama una changamoto nipigie.